Miongoni mwa shabiki ambaye alikuwa anasema kwa Simba hii ngao ya jamii tunaanza kuchukua, alafu tunaofuata vikombe vyote tunachukua. Kwa Simba hii umeiona ngao mmekosa, kinachofuata ni NBC.
Kinachofuata ni ligi sasa. Mpira Yanga tumeuona, na Yanga ndo kawaida ya Yanga kwa mpira wako vizuri, kwa sababu timu yao ina muunganiko mkubwa sana, kwa sababu wachezaji wako wengi kwa pamoja, waliokuja ni wachache kuliko Simba. Ila Simba tunavyoona tumeleta ushindani sana juu ya Yanga. Kwa hiyo natumaini Simba yenyewe ikiunganika tutakuwa vizuri. Hata kama tujachukua ubingwa mwaka huu, mwakani naweza tukachukua ubingwa, na lakini mwaka huu utaleta ushindani mkubwa kwenye ligi na hata shirikisho tunapoenda.
Mbona umeanza mapema kwa kukata tamaa? Msipochukua, kwa nini uweke msipochukua?
Kama sijachukua nitakuwa nafasi ya pili. Lakini natumaini nitachukua. Ila msimu unaokuja yani 100 kwa 100.
Tuje hapo hapo, timu yako umeiona ilivyocheza na Young Africans nusu finali ngao ya jamii, mshindi wa tatu na Coast. Kuna mabadiliko umeyaona kwenye transition
Mabadiliko nimeona mengi tu. Kwanza kutoelewana kwa wachezaji. Nadhani kwa sababu bado muunganiko. Wakielewana ina maana Simba hii kwa sababu ina vijana wengi na ina watu wanaojua mpira, na Simba ukimtoa mtu ukimuingiza mtu, yani mpira unakuwa vile vile au unazidi kuwa mzuri zaidi kuliko ya zamani. Zamani ukimtoa mtu unajifikiria ni muingize nani, anaingia yani singeingia yani kila, lakini kwa sasa hivi ukitoa mtu unaingiza mtu. Kuanzia nafasi ya golikipa mpaka kila namba ina wachezaji wawili wawili watatu waliokuwa wazuri. Kwa hiyo Simba sasa hivi tuna matumaini sana. Tunaweza tukachukua ubingwa wa ligi na tunaweza tukaileta kombe la shirikisho hapa.
hivi? Mukwala kidogo, tia neno kidogo kwa Mukwala, uliona tachi zake 1v1 goalkeeper,
La, Mukwala yule tukiwa tunampa nafasi baadaye atatuonesha kitu. Lakini namkubali mtu mmoja Debora Fernandes. Yule mtu mimi namkubali. Ndio maana hata Yanga apotoka yeye tu pale kati tulisheka, lakini kati tuliwakamata. Yanga alikuwa anatumia mipira yao kupitishia pembeni, kati tuliwakamata. Lakini alipotoka yule wakaja pale kati wakashaini akina Aucho, umeona baadaye umeona kina Mudathir wakashaini. Mimi mchezaji Yanga ile mchezaji namuogopa kwamba ana uwezo wa kucheza na pumzi na wachezaji wa Simba kwa mchaka mchaka aina yoyote, hata ukimpeleka 120 ni Max Nzengeli. Jamaa ana pumzi za ajabu, na kila tukio na mpira ulipokuwepo na unaweza ukamkuta kwa asilimia nyingi. Nadhani Yanga nzima yule jamaa anakimbia kuliko mchezaji yote ndani ya uwanja kwenye pitch. Kwa hiyo Yanga wamepata mtu kama yule.
ila nyinyi mlisema ni wazee wale.
Safari bila wazee haikosekani, lazima wazee wawepo, ila wao wana wazee wengi kuliko sisi. Sisi tuna wazee wachache, umeona bana. Kwa hiyo natumaini timu hizi nyingine wajiangalie sana Simba kwa jicho la tatu, watakuja kukumbuka, watakuja kupata aibu. Hata hiyo Yanga wenyewe walikuwa wanaomba mpira uishe, wenyewe walikuwa wanaomba mpira uishe, balaa tukawa tunawaletea.
Hivi tuje hapo tuangalie, jana mmecheza na Coast, mmepata tabu sana kuifungua defensive ya Coastal Union, na hiyo ndio cream ya ligi kuu ambayo inaanza muda si mrefu tarehe 16. Bado transition zimekuwa ngumu. Unaona hii inaenda kuwapa ugumu kiasi gani kuelekea msimu unaoanza hivi karibuni?
Kwanza mimi nawapongeza sana Coast. Na Coast ni timu, ukiongelea hapa Tanzania, timu yenye ukuta. Ukitaja tano, Coast unaweza kupata ya pili au ya tatu. Yanga wamemfunga, Azam wamemfunga Coast kwa sababu walipokuwa wameongozwa Coast walifunguka. Ndio maana wakafungwa goli zote zile. Lakini walipokuja kwa Simba wakaheshimu Simba, alafu sasa wako hawataki wafungwe goli nyingi na Simba. Sio kama hawataki wafungwe na Simba, ilikuwa linajulikana lazima wafungwe na Simba, ila hawataki wafungwe goli nyingi. Ndio maana umeona mpira kama hivyo mpaka kadi nyekundu imepatikana na sisi tumetoka matokeo ya goli moja, lakini kwa mchezaji mmoja mmoja tumewazidi kila kitu, position tumeongoza, yani kila kitu sisi tumeongoza, hata mashuti. Kwa hiyo Coast sio mdogo, kwa sababu yeye mwenyewe anacheza shirikisho kama sisi. Kwa hiyo tunatumaini Coast naye atafika mbali. Lakini Coast bado kwetu underdog kwetu.
Hivi tukija hapa hapa mbele ya Azam ambao umeiona imecheza na Young Africans kwenye finali, unaweza kutoa pointi tatu? Kuchukua pointi tatu.
Kwa Azam ana timu nzuri, ila Azam kuna vitu vingi wanakosa. Mimi naona kwanza Azam hawana kamati nzuri. Azam wachezaji kama wanacheza mpira fulani, yani wanaojituma wachache, angalau wachezaji wengi wana uwezo.
Lakini unaona Yanga wanavyojituma, Simba wanajituma, ila Simba inakosa muunganiko. Kwa hiyo msimu huu tumaini ligi itakuwa ngumu, kwa sababu vikosi vingi viko vizuri. Sijui timu zingine kwa sababu hatujaziona, lakini vikosi viko vingi vitakuwa yani viko vizuri. Kwa hiyo tukae, mtu yoyote asiseme mimi mwaka huu nachukua, kwa sababu kila kikosi kiko vizuri, lolote linaweza katokea. Kama sio Simba basi Azam au hata Yanga mwenyewe au Coast vile unaona. Kwa hiyo ligi mwaka huu ni ngumu, na hizi timu nne zilizokuwa zimecheza hii kombe la ngao ndio timu ambazo zinaenda kucheza klabu bingwa, wengine shirikisho. Kwa hiyo ligi itakuwa nzuri na hata klabu bingwa itakuwa nzuri, shirikisho itakuwa nzuri. Kwa hiyo tutumaini vitu vizuri. Inawezekana Yanga kaleta klabu bingwa hapa, au Azam akaleta klabu bingwa hapa, au Simba kaleta shirikisho hapa, au Coast kaleta shirikisho hapa. Mimi naona hayo ndo maoni yangu.
Hivi jana watu walisema kuwa fainali ilikuwa timu ambazo zinaweza kuwakilisha nchi kwenye klabu bingwa, na ladha mliiona ya klabu bingwa?
Yanga hiyo inajulikana, Yanga ni ya klabu bingwa. Yanga zamani ilikuwa shirikisho sana, lakini sasa hivi klabu bingwa, na anatumaini kama hajafika nusu basi atacheza fainali. Yaani atafika fainali, kama hajafika atafika hata nusu. Yanga wako vizuri. Ila Simba mwaka huu tunaleta kombe la shirikisho hapa.
Okay, shukrani.
Haya, asante.